Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa baraka ambazo anazidi kutujalia na kwa mema mengi ambayo Mungu anazidi kutenda katika maisha yetu. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kumsadiki Mungu. Tunaenda kupata somo siku ya leo kutoka kitabu cha Kutoka sura ni 23, tutasoma mstari wa 20 hadi 30. Tazameni, mimi namtuma malaika awatangulie safarini ili awalinde na kuwafikisha katika nchi niliyowatayarishia. Msikilizeni na kutii atakachosema, wala msimwasi, kwani hatawasamehe uasi wenu, maana nimemtuma kwa jina langu. Lakini mkimsikiliza kwa makini na kufanya yote asemayo, mimi nitakuwa adui wa adui zenu na mpinzani wa wapinzani wenu. Malaika wangu atakapowaongoza na kuwafikisha katika nchi ya Waamori, Wahiti, Waperizi, Wakanaani, Wahivi na Wayebusi, nami nikawaangamiza hao wote. Msiiname mbele ya miungu yao kuiabudu wala kuitumikia, wala msiige mambo yao, bali mtawaangamiza kabisa na kuzivunja-vunja nguzo zao. Mtanitumikia mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, nami nitawabariki kwa chakula na maji na kuyaondoa magonjwa kati yenu. Hakutakuwa na mwanamke yeyote atakayepoteza mimba wala kuwa tasa katika nchi yenu, nami nitawajalia maisha marefu. Nitapeleka kitisho mbele yenu na kuwavuruga watu wote mtakao wakabili, na adui zenu nitawafanya wageuke na kuwakimbia. Nitapeleka manyigu mbele yenu ambayo yatawafukuza Wahivi, Wakanaani na Wahiti. Sitawaondoa watu hao katika mwaka mmoja, nchi isije ikabaki tupu na wanyama wa porini wakaongezeka mno na kuwazidi nguvu. Lakini nitawaondoa kidogo kidogo mpaka hapo mtakapoongezeka na kuimiliki hiyo nchi. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tazameni, mimi namtuma malaika awatangulie safarini ili awalinde na kuwafikisha katika nchi niliyowatayarishia. Tazameni, mimi namtuma malaika awatangulie safarini ili awalinde na kuwafikisha katika nchi niliyowatayarishia. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Yaani Mungu anamtuma malaika atutangulie katika safari, atulinde na atufikishe katika nchi ambayo Mungu ametutayarishia. Hiyo ndio kazi ya malaika. Hii ni huduma kubwa. Unaposikia atutangulie, ni kwamba kama kuna kitu chochote kibaya mbele yetu, huyu malaika atakiondoa. Huyu malaika ambaye anatutangulia mbele anahakikisha kwamba Mbele kuko sawa. Na kisha mbele kuko sawa. Ndio maana anatutangulia. Kama kuna chochote ambacho sio kizuri, kama kuna chochote ambacho ni kibaya kule mbele, huyu malaika ambaye anatutangulia safarini anakiondoa. Kumbuka mimi na wewe wana Padre Pio tuko kwenye safari. Kwenye safari yetu ya maisha, ya kikazi, sijui ya nini, huko kwenye safari unahitaji malaika wa kutangulia. Mungu akutangulie. Kama Mungu ametuma malaika akutangulie, pia tusiogope katika maisha yetu. Tusiwe na mashaka. Tusiwe na mashaka kama tuende tusiende. Chukua hatua, songa mbele, sababu tayari malaika wamekutangulia. Tayari malaika wamekutangulia. Tumsifu Yesu Kristo. Na wanakutangulia na nia njema. Wanakutangulia na nia njema kukulinda, kutayarisha njia upite mahali ambapo kuko sawa sawa. Na wako na nia njema pia kuhakikisha kwamba umefika kule ambako Mungu anataka ufike. Kwa hivyo malengo yako, malengo zako, kule ambako Mungu amekupangia ufike, utafika. Kwa sababu Mungu mwenyewe anajua nitakalo ufika wapi, na ametuma malaika wanajua watakufikisha. Usihofu, tusiogope, hata tusiache kuendelea, endelea mbele. Wakati mwingine tunakutana na changamoto, unaona nitaweza. Hapana, songa mbele. Mungu ako na mpango na wewe, mpango mzuri. Ndio maana amekutumia malaika wakuongoze. Tumsifu Yesu Kristo. Huyu malaika anapokuongoza kuna mambo ya kufanya. Msikilizeni na kutii atakachosema. Kuwa watu wasikivu na watu wa kutii atakachosema malaika. Kwa hivyo kwenye safari kuna mazungumzo, kwa sababu malaika ametumwa na Mungu. Anachokuambia ufanye, anachosema juu ya maisha yako kimetoka kwa Mungu mwenyewe. Kimetoka kwa Mungu mwenyewe. Kimetoka kwa Mungu mwenyewe. Malaika anapozungumza na wewe anajua, kwa sababu yeye ndiye anakutangulia mbele. Akikwambia hapa enda polepole, nenda hapa, enda mbio, nenda, kwa sababu anajua. Kwa hivyo kusikiliza anachosema ufanye huyu malaika na kukitii ni jambo la muhimu. Wala msimwasi, kwani hatawasamehe uasi wenu, maana nimemtuma kwa jina langu. Tusimwasi malaika. Mungu amemtuma kwa jina lake. Anayosema yanatoka kwa kinywa chake Mwenyezi Mungu. Unapomuasi inamaanisha umemuasi Mwenyezi Mungu. Inamaanisha umemuasi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuwasikilize na kuwatii na kutii atakachosema huyu malaika. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, lakini mkimsikiliza kwa makini na kufanya yote asemayo, yani tukisikiliza kwa makini na kufanya yote anayosema huyu malaika, mimi, nani anasema? Mungu, mimi nitakuwa adui wa adui zenu na mpinzani wa wapinzani wenu. Imagine mwana Padre Pio, ukitii anachosema malaika, ukimsikiliza na kutii anachosema malaika, Mungu atakuwa adui wa adui zetu na mpinzani wa wapinzani wetu. Yaani maadui zetu wanaotupiga vita, wanaotupinga, Mungu atakuwa adui wao na Mungu atakuwa wapinzani wao. Yaani tunageuza adui zetu wanakuwa adui wa Mungu. Yaani Mungu anaenda kupambana na wao. Mungu anaenda kupambana nao. Tumegeuza vita vyetu, pinzani wetu tumegeuza wamekuwa wanani? Wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe kuna mbinu ya kupambana na adui na wapinzani wetu: kumsikiliza malaika na kutii anachosema. Hapo Mungu atageuza adui zetu kuwa adui wake. Atageuza, watakuwa adui zake. Sasa ona, utiifu umeanza kutuletea baraka. Mungu ameanza kutupigania kwa sababu tumetii. Malaika wangu atakapowaongoza na kuwafikisha katika nchi ya Waamori, Wahiti, Waperizi, Wakanaani, Wahivi na Wayebusi, nami nikawaangamiza hao wote. Msiiname mbele ya miungu yao kuiabudu wala kuitumikia, wala msiige mambo yao. Kule ambako Mungu anatupeleka, nchi ya Waamori, ya Wahiti, Waperizi, Wakanani, Wahivi na Wayebusi, Mungu atawaangamiza wote, lakini wako na miungu zao. Tusiiabudu wala tusiitumikie wala kuiga mambo yao. Juu wakati mwingine watu tunaiga mambo ambayo sio ya kwetu, mambo ambayo sio ya kwetu wa Kristo, sio ya kwetu wa Katoliki. Mungu ametukataza tayari tusije tukaiga mambo kama hayo. Anajua tukiyaiga tutatoka kwa system, tukiyaiga tutatoka kwa njia zake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tusiige, tusiige, tusiabudu miungu yao. Sisi tuko na Mungu wetu ambaye anatutetea na ametuokoa, ambaye ameondoa hata watu, amewaangamiza.
Kwa hivyo itaudhi sana kama Mungu amewaangamiza na sisi ni kana kwamba tunataka sasa kuleta miungu wao. Hapana. Na tusiige wala tusije tukaiga mambo yao. Wako na jinsi ya kufanya mambo yao. Sisi tunafanya mambo yetu Kikristo. Sisi tunafanya mambo yetu Kikristo. Wamesema, neno la Mungu limesema, bali mtawaangamiza kabisa na kuzivunja vunja nguzo zao. Tutaangamiza mambo yao yote. Tusiige, bali tuiangamize, tuiharibu, tuivunje vunje, iende kabisa. Tusiingize mambo yao au maisha yao ndani yetu. Tuharibu nguzo zao. Nguzo ni misingi, tuharibu, tuzivunje vunje nguzo zao. Haribu mambo yasiyo ya Mungu. Kumbuka unaongozwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hakuna litakalo kusumbua. Mtanitumikia mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, nami nitawabariki kwa chakula na maji na kuyaondoa magonjwa kati yenu. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Tumtumikie Mwenyezi Mungu, Mungu wetu, na atatubariki kwa chakula na maji, na pia atayaondoa magonjwa kati yetu. Ukisikia mtu anawabariki na chakula, hayo ni mambo makubwa yake Mwenyezi Mungu. Mnakuwa na afya, uzao unaongezeka, maji mtapanda, mtavuna, mtakuwa na chakula cha kutosha, hamtakuwa na njaa, hamtakuwa taifa ambalo liko na njaa. Mungu ataondoa magonjwa kati yetu. Tuko na magonjwa mengi inatutesa, watu wanaumwa, watoto wanaumwa nini na nini, magonjwa mengine hatuelewi imetoka wapi ama ni tufanyaje, lakini Mungu atayaondoa. Bora tumtumikie, bora tumtumikie, atayaondoa. Ujue anaposikia kuondoa magonjwa ni kwamba mnapona, na pia haya magonjwa hayarudi tena kuwatesa, kwa sababu Mungu Atakuwa ameyaondoa kati yetu. Mungu atakuwa ameondoa kati yetu. Hakutakuwa na mwanamke yeyote atakayepoteza mimba wala kuwa tasa katika nchi yenu, nami nitawajalia maisha marefu. Ona vile baraka zinaendelea katika maisha yetu, kwa sababu tunaongozwa, kwa sababu Mungu ametutumia malaika akatutangulie katika safari yetu. Mungu ametutangulia katika nini? Safari yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu aachie hapo. Nitapeleka kitisho mbele yenu na kuwavuruga watu wote mtakao wakabili, na adui zenu nitawafanya wageuke na kuwakimbia. Wale Mungu atatishia, atapeleka kitisho, atawatishia maisha na kuvuruga watu ambao nitakana tukabiliana nao, atawavuruga. Na adui atawafanya wageuke na kukimbia. Hawatasimama hapo. Kwa hivyo hawatatufanya chochote. Adui zenu nitawafanya wageuke na kuwakimbia. Nitapeleka manyigu mbele yenu ambayo yatawafukuza Wahivi, Wakanaani na Wahiti. Mungu atapeleka manyigu, itafukuza hizi vitu zote, hao watu wote. Wadudu Mungu atawatumia kufukuza Wahivi, Wakanaani na Wahiti kwa sababu yako. Yaani unapotanguliwa na malaika kwenye safari yako, ni kana kwamba unaenda tu na Mwenyezi Mungu kwenye safari yako. Unaenda tu na Mwenyezi Mungu kwenye safari yako, hauko peke yako. Sitawaondoa watu hao katika mwaka mmoja, nchi isije ikabaki tupu na wanyama wa porini wakaongezeka mno na kuwazidi nguvu. Mungu atawaondoa, lakini atakuwa anawaondoa polepole kwa sababu anakujali. Lakini nitawaondoa kidogo kidogo mpaka hapo mtakapoongezeka na kuimiliki hiyo nchi.
Mungu atakuwa anaondoa kidogo kidogo mpaka tutakapoongezeka na kuimiliki nchi. Mungu anakujali wewe mwana Padre Pio. Wewe mtu wa muhimu mbele zake Mwenyezi Mungu. Wewe mtu wa muhimu mbele zake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo mwana Padre Pio, usiogope. Mungu anakujali, ndio maana anafanya yote. Usiogope, Mungu ako na ratiba mzuri, atakuongoza katika safari yako. Wewe mtumainie tu Mungu. Kwa hivyo tuombe siku ya leo. Mungu anapotutumia malaika kutuongoza, tushirikiane nao, tutakuwa vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru hata kwenye somo ambalo umetupa. Nakushukuru kwamba unatutumia malaika wakatuongoze, wakatutangulie katika safari. Tuko kwenye safari, tu safarini. Tunahitaji kutanguliwa na malaika na kuongozwa na malaika. Malaika anapotuongoza, najua Mungu ni wewe ambao unatuongoza kwa sababu ni wewe umemtuma. Damu takatifu Yesu Kristo, naomba izidi tu kutawala katika maisha ya kila mmoja wetu, izidi kutawala katika familia zetu. Mungu unapotuongoza, tuongoze, tuepushe na maadui na wapinzani na wote ambao wanaweza kuwa wanasimama mbele kupinga sisi tusisonge mbele. Damu yako takatifu tunaomba inene mema. Damu yako takatifu tunaomba itutakase na kutupe ulinzi. Adui asije akatuona hata kidogo. Pia Mungu, kutana na mahitaji ya wana Padre Pio na wote ambao wanasikiliza somo, kutana na mahitaji yao na kuyajibu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Tuombee ushindi, tuombee kweli malaika watutangulie na watuongoze, watutetee kati ya maadui na wapinzani wetu, na pia tuweze kufika salama kule ambako Mungu ametutayarishia. Mama Bikira Maria, endelea pia kutuombea sisi. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, ni Father Aga, mubarikiwe sana.